Wa meno nchini chini ya muungano wa KMPDU umeibua wasiwasi kutokana na kile wanachokieleza kuwa hali mbaya ya operesheni katika hospitali ya Nairobi, ikitaja kuwepo kwa usimamizi mbovu na unyanyasaji wa wahudumu wa afya. Katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa Jumanne Disemba 10, KMPDU kwa ushirikiano na chama cha wafanyakazi wanaolaza wagonjwa na muungano wa hospitali za Kenya ilitangaza ilani ya mgomo wa siku 7, huku mvutano kati ya wafanyakazi wa matibabu na usimamizi wa hospitali ukizidi. Anodida na maelezo zaidi.
Muungano wa KMPDU unadai kuwa karibu madaktari 300 wanaofanya kazi katika hospitali ya Nairobi kwa sasa wanakabiliwa na mazingira duni ya kufanya kazi, ikiwa ni pamoja na kufanya kazi kupita kiasi, kukosa fursa za kuendelea kazi zao na kunyanyaswa. Muungano huo pia unadai usimamizi mbovu wa kifedha na utawala wa hospitali, ukiwatuhumu watu wachache waliochaguliwa katika uongozi wa hospitali hiyo kwa kukusanya mali kwa gharama ya wafanyikazi wa afya.
They're overworked, they're underpaid, and they have no study leaves or career progressions. We have evidence that just within 1 year, all the registrars from Nairobi hospitals have had to resign and go work somewhere else because of the mismanagement and mistreatment in these facilities.
It is so sad that a hospital that has been of prestige in the East African region, a reference hospital, should be brought down this way by stupid politicians who are just out to make money.
Juhudi za kusuluhisha suala hilo kwa njia ya amani zimeripotiwa kugonga mwamba, huku wasimamizi wa hospitali hiyo wakidaiwa kupuuza maamuzi ya mahakama. Hivyo basi, muungano huo umetangaza kuwa kuanzia saa 6 usiku tarehe 17 mwezi huu, wafanyakazi wote katika hospitali ya Nairobi wataacha kuwahudumia wagonjwa, ikiwa ni pamoja na wagonjwa wa dharura.
I'm saying it's not only doctors. The frustration runs deep to all the working staff in this facility, including cleaners, including mortician, and including all the workers here.
Muungano huo sasa unatoa wito wa kujiuzulu mara moja kwa mwenyekiti wa hospitali hiyo, wanabodi wa hospitali ya Nairobi na kaimu mkurugenzi mtendaji.
Are fed up with the board. We want the board to resign. Otherwise, we will go to extreme measures.
The current board has to go because it's the most corrupt board I have seen on earth. And at the same time, we need to revamp this place.
Hali ilivyo sasa katika hospitali hiyo ni hitimisho la masuala ya muda mrefu katika uongozi, huku kukiwa na tuhuma za ufisadi katika idara yake ya ununuzi kwa miaka mingi, na huku saa ikikaribia tarehe ya mwisho ya mgomo, muungano huo umeeleza azma yake ya kupigania haki za wafanyakazi wa afya. Ann Odida, TV47.
Mbali.